Tumezaliwa, tunaishi, kuna mengi tunayafahamu, lakini hatuyajui undani wake. Ungana nami katika The Great Box. Katika giza kuna mengi. Hivi unafahamu umuhimu wa kusali nyakati za usiku? Katika giza kuna mengi yamejificha. Katika giza kunako hatari kubwa sana ambayo ulikuwa huifahamu. Karibu sana. Baada ya kuletea makala mbalimbali kuhusiana na maisha ya watu mbalimbali na historia mbalimbali zenye kuvutia, leo katika The Great Box na kufundisha umuhimu wa maombi nyakati za usiku. Shukrani sana. Mimi naitwa jimmygodfrey. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na makala mbalimbali. Karibu sana. Napenda kutoa angalizo na kabla ya kuingia kuitizama makala hii na kuifafanua kiundani zaidi. Maombi ni muda wowote ule, kwani Mungu yupo free muda wowote kwa ajili yako na haja za moyo wako. Ila hapa nitaongelea siri ya kufanya maombi usiku na faida zake. Karibu sana. Lakini kwa kwanza ni vyema kufahamu kuwa usiku ni muda hatari zaidi kwenye maisha ya mwanadamu, kwani ndio muda ambao shetani na wakala wake hufanya kazi kwa nguvu sana. Ufahamu kuwa watu wengi watakuwa wamechoka na mihangaiko ya mchana kutwa, hivyo nyakati za kulala watu hao hutumia muda huo kupanda kitandani pasipo kusali, na ndipo shetani na mawakala zake hupandikiza magugu katika mioyo yetu, na hiyo imeandikwa katika Mathayo 13:24. Kuna faida nyingi sana za kuomba nyakati za usiku, na ukiangalia hata wana wa Israeli waliweza kuondolewa na kukombolewa Misri muda wa nyakati za usiku, kwani Mungu alimpiga mzaliwa wa kwanza wa Farao na kila kiumbe huko Misri, na hiyo inapatikana katika Biblia Kutoka 12:29 hadi 32. Huu ni muda mzuri wa ukombozi wetu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini pia Mwenyezi Mungu aliondoa njaa katika Samaria kwa kumkimbiza mfalme wa Sham na jeshi lake nyakati za usiku, na hii inapatikana katika Wafarisayo 2:7 mstari wa 5 hadi wa 7. Ni muda wa kumwomba Mwenyezi Mungu awakimbize maadui zetu waliokuwa wakipambana na sisi mbele yetu. Lakini pia Paulo na Sila waliweza kufunguliwa gereza pia muda wa usiku walipokuwa wameweza kufungwa. Lakini Petro pia alitoroshwa gerezani na malaika muda huo huo nyakati za usiku. Nyakati za usiku ni muda mzuri sana wa kufunguliwa vifungo vya magonjwa, njaa, umaskini, kukosa ajira na vingine vingi vinavyotufunga. Lakini pia Samson alitoroka Gaza muda wa usiku baada ya kunyemelewa ili aweze kuuawa, akang'oa milango ya mji akaipeleka mlimani, na hii inapatikana katika Waamuzi 16 mstari wa kwanza hadi wa 3. Ndipo tunafahamu nyakati za usiku ni muda mzuri wa kutoroka mitego ya adui zetu na kuweza kushinda vitani. Lakini pia Yesu aliokoa wanafunzi wake katika gharika kubwa sana nyakati za usiku. Lakini hii pia inapatikana katika Marko 4:35 hadi 39. Ni muda mwafaka wa kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kutuokoa na dhoruba na majaribu makali yanayotusonga hasa nyakati zote katika maisha yetu. Lakini pia Yesu alitoa mfano wa yule rafiki yake wa usiku, kuwa alienda kwa jirani yake akapewa chakula nyakati za usiku, na ilikuwa sawasawa na haja ya moyo wake. Inapatikana katika Luka 11 mstari wa 5. Nyakati za usiku ni muda mzuri sana wa kung'ang'ana na Mungu ili atupe hitaji la mioyo yetu. Hivyo usiku ni muda mzuri sana wa kupata haki na matunda kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini pia ndio muda wa vita vikali katika ulimwengu wa roho, maana ya wachawi na mawakala wa giza na wengineo hufanya kazi nyakati za usiku. Hivyo ndio muda wa kutumia kikamilifu damu ya Yesu Kristo katika vita hiyo kuweza kupambana na maadui. Lakini pia muda wa usiku ni muda mzuri na ni muda wa kipekee wa kufanya maombi yako kwa kujinafasi kabisa, kwani ndio muda ambao ni muda tulivu sana. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kukubughudhi. Shukrani sana kwa kufuatilia makala hii. Ikikupendeza, share na kwa wengine waweze kuelimika. Mungu akuvushe mahali ulipo, aweze kukubariki sana. Shukrani sana. Nimekuletea makala hii kwa lengo moja tu la kukupa funzo kwamba nyakati za usiku ndio muda wa kipekee ambao kila kitu ulicho nacho unaweza ukakipumzisha na kumwomba Mwenyezi Mungu. Ikumbukwe, Mwenyezi Mungu yuko free, ama Mwenyezi Mungu yupo huru kutuhurumia na kutusamea makosa yetu na kutusikiliza muda wote ule. Lakini nyakati za usiku ndizo nyakati za kipekee ambazo zina matatizo mengi. Kuna kila maadui ambao wanatufuatilia nyakati za usiku. Kuna wachawi, kuna waizi, kuna watu wabaya nyakati za usiku. Muombe sana Mwenyezi Mungu nyakati za usiku. Usikubali kulala bila kufanya swala ama kumuomba yule ambaye unamwamini, ambaye ndiye mkuu kwa wote, Mwenyezi Mungu mtakatifu na Mungu wa kweli. Shukrani sana. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii. Utakuwa ni mtu wa kwanza kupata makala zetu katika YouTube channel yetu inayofahamika kwa jina la Real Time TV.
Hii ni The Great Box. Mimi naitwa Jimmygodfrey na kutakia siku njema. Enjoy.